هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Msamaha wa ustadh, kuomba radhi kwa Muhammad Bachu. Ndugu zangu, ni kusifu kijana wangu kwamba kuomba msamaha, kwamba hili naomba radhi kwa sababu si kitendo nilichokifanya si kitendo kinachofaa kuigwa. Kushika kitabu nikakitupa halikuwa jambo la kiungwana, na mimi nakubaliana na wewe, lakini kutupa kitabu ni jambo dogo sana kuliko tuhuma iliyosababisha utupe hicho kitabu. Tuhuma iliyosababisha utupe hicho kitabu ni tuhuma iliyo ndani ya kitabu cha Barazanji hapa, kitabu cha Maulid Sharaf al-Anami, ambayo ni ukurasa wa 4 ubeti wa 3, assalamu alaika ya mahya dhunubi. Tamko hili kijana wangu ndilo lilisababisha upatwe na hasira, upandwe na jazba mpaka utupe hicho kitabu, kwa maana tuhuma hii ni shirki, anashirikishwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mahi dhunubi ni Allah, sifa hii ni ya Mwenyezi Mungu. Kuipeleka sifa hii kwa mtume ni ushirikina. Sasa nakwambia hivi ndugu yangu, statement iliyo tuhuma ya ubeti huu ni kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko kutupa kitabu, kwa sababu aliyejiita mahi ni mtume huyu ambaye unamuita ni Barazanji, lakini sio Barazanji huyu, bali ni wachapishaji walioongeza ongeza, wameunda kitabu kimoja wakaweka mambo ya Barazanji, wakaweka ya Burda, wakaweka vitu vingi na hii wakaiweka. Hata hii salamu taslimu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo imekuja katika sura ya ushairi. Labda nikufahamisha alikusudia nini kwanza, nikueleze kwanza. Alikuwa anachunga sana kwanza vina vyake. Tazama, assalamu alayka ya Twaha ya tabibi, assalamu alayka ya misku wa tibi, assalamu alayka ya mahya dhunubi, assalamu alayka ya auna algharibi. Unaiona bei zilivyojajaa huku mbele. Alichokuwa anachunga ni hiki. Ukifika mbele kule unakuta assalamu alayka ya khairal anami, assalamu alayka ya badra tamami, assalamu alayka ya nura dhalami, assalamu alayka ya kula almarami. Unaona mtiririko huu na almanami, tamami, dhalami, almarami. Unaona, na huku ya tabibi, watibi, dhunubi, gharib. Unaona, hii ndiyo hivi ni hizi ni fani, ni ilmu maalumu hii, ilmu ya ushairi. Sasa kwa kuwa yule alichokusudia angeweza kuandika hii mahi iende sambamba na tamko la mtume, baada ya kuweka dhunubi akaweka kufri, lakini kange angeweka kufri ili hili neno mahi liende sambamba na tamko ambalo limetoka ndani ya kinywa cha Bwana Mtume, ilibidi aongeze vitu vingine vitakavyokuwa vinabeba vinavyofanana ile neno kufri. Mfano, assalamu alayka ya mahi al-kufri, ilibidi ya ali as-sadri, ya basi ilikuwa namna hiyo, ya daima al-fikri, ilibidi labda aweke vitu kama hivyo. Sasa kwa kuwa huko alikuwa amekuja tabibi, watibi, dhunubi, gharibi, ni b b b, ilipofika ya mahi, jina la mahi la Bwana Mtume akaweka dhunubi, assalamu alayka ya mahi ya dhunubi. Hii ni fani ya ushairi. Lakini wewe kwa jazba ukasoma hilo neno ukatupa kitabu, kisha baadaye umeomba radhi kutupa kitabu, hukuomba radhi juu ya statement hii iliyopelekea utupe kitabu. Dhambi bado unazo, kwa sababu hapa kijana wangu unamkufurisha mtume. Haiwezekani yule aliyemtolea salamu mtume kwa sifa ambayo mtume amejipa mwenyewe na Allah akaridhika na sifa hiyo kwa mtume wake, yule aliyemtolea salamu kwa sifa hiyo aonekane mshirikina, alafu mtume aliyejipa sifa hiyo ambayo anadai wewe ni sifa ya Allah, yeye mtume awe salama. Kijana wangu na mwenzio huyo, maana aliyetangulia kusoma hili neno assalamu alaika ya mahi dhunubi, kisha akasema si ukafiri huu, ni Sheikh Ali Abubakari wa Mombasa. Na wewe ulivyoshika ukasoma ubeti huu ukatupa kitabu, Mahi ni mtume.
Kajiita mwenyewe. Huyu kamtolea salamu kwa sifa ambayo mtume kajiainisha mwenyewe. Kama huyu aliyetoa salamu atakuwa mshirikina, mtume atasalimikaje na shirki? Fanaudhu billahi min dhalik. Ndugu yangu Bwana Bachu, umemkufurisha mtume, wallahi umemkufurisha mtume. Nakwambia kabisa, uko una khiari kukubali haya ninayokuambia, au kama labda tabia yako ilivyo ni jeuri labda, haya acha tu, lakini umemkufurisha mtume kwa sababu mtume ndiye kajiita jina hilo. Labda ndugu zangu niyasome majina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mlango hii, kitabu nilichokishika hapa kinaitwa At-Tabaqatul Kubra cha Ibn Saadi. At-Tabaqatul Kubra cha Ibn Saadi, huu ni ukurasa, ni juzuu ya kwanza hii, ukurasa wa 80 katika mlango Asma'u Rasulillah, mlango wa majina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyopokelewa na Nafi' bin Jubair bin Mut'im. Huyu Nafi' anasema dakhala ala Abdul Malik ibn Marwan. Nafi' bin Jubair huyu aliingia katika nyumba ya Abdul Malik ibn Marwan, ilikuwa ni ikulu hii Damascus, Syria. Faqala lahu Abdul Malik ibn Marwan akamuuliza, atuhsi asmaa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam allati kana Jubair, yani Jubair ibn Mut'im baba yake Nafi', kana yauduha, alikuwa na yahesabu. Qala na'am, Nafi akasema ndiyo. Hiya sita, ni majina sita. Muhammadun la kwanza, wa Ahmadun la pili, wa Khatimun la tatu, wa Hashirun la nne, wa Aqibun la saba, wa Aqibun la sita. Narudia tena, Muhammadun la kwanza, Ahmadun la pili, Khatimun la tatu, Hashirun la nne, Aqibun la tano, Mahin la sita. Akaendelea akisema, amma hashirun fabu'itha ma'a saa nadhiran lakum baina yaday adhabin alim. Kuitwa Hashir, ametumwa karibu na kiyama, ambacho Hashir maana yake ni mfufuaji. Ametumwa karibu pamoja na saa, yani pamoja na kiyama kiko karibu, kiyama ambacho ni sababu ya kufufuliwa watu. Ndio maana mtume akaitwa Hashir, kwa sababu kiyama ndio sababu ya kufufuka watu. Nadhiran, akiwa ni mwonyaji, baina yaday adhabin alim, ba adhabin shadid, mbele ya adhabu yenye iliyokuwa kali. Ama la aqibu, ama kuitwa aqibu, fa innahu aqibal anbiya, amekuja baada ya manabii wote. Ama wa amma almahi, ama kuitwa mahi, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, maha bihi, amefuta Allah kupitia mtume, sayiati mani tabaa, madhambi ya waliomfuata. Amma almahi, kuwa mahi, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, maha bihi, amefuta kupitia mtume, sayiati mani tabaa, makosa ya waliomfuata. Huku nyuma anasema ana almahi alladhi yamhu Allahu bi alkufra, mimi ni kifutio, Mungu anafuta ukafiri kupitia mimi. Swali linakuja, kama mtume amejiita mahi na masahaba wake wanajua kinachofutwa na bwana mtume ni madhambi, na sifa hii Muhammad Bachu unasema ni ya Mwenyezi Mungu, kumuita mtume sifa hii ni kufru, ni ushirikina. Nani anastahili kutuhumiwa kwa ushirikina kati ya mtume na yule aliyemtolea salamu? Kijana, umemkufurisha mtume, umemfanya mtume ni mshirikina. Na muomba Allah tabaraka wa taala labda akusamehe kwa nia yako nzuri, kwa sababu ulikuwa unakusudia kutetea tauhidi, lakini umeteleza kama wanavyoteleza binadamu wengine. Omba radhi na omba msamaha kwa Allah kwa kitendo hiki. Sikulazimishi, kama hutaki is up to you. Lakini aliyetoa salamu hawezi kuingia dhambini kwa shirki, tofauti na yule aliyejiita jina hilo ambalo ndai sifa hiyo ni ya Allah.
Nakataa nisipoteze muda mrefu, ningekufundisha katika lugha. Mahi na ghafir ni vitu tofauti. Wakati unatetea hii hoja ukaeleza kwamba wama yaghfiru dhunuba illa Allah, ukatoa aya ndani ya Qur'ani, hakuitwa ya ghafira dhunubi, ameitwa ya mahi ya dhunubi. Ghafir maana yake nini? Ghafir maana yake dhambi zimetendwa, lakini watendaji baada ya kuomba msamaha wanaondolewa adhabu. Ndio kusamehe, na mwenye uwezo kufanya hivyo ni Allah. Mahi dhunubi ni kutoa mafunzo, watu wakaachana na dhambi, dhambi zikawa hazitendeki, ndio zimefutika mahala hapo, ndio maana yake. Kuna vitu hivi tofauti. Sasa madhali ulifundishwa kama maulidi ni bid'a, na kitabu kinachoongoza zile hadhara mara nyingi kwa kuimbaimba mashairi yake ni kitabu cha nani? Kitabu cha Barazanji. Ukaja na hasira zote pamoja, hata yale uliokuja kuyatuhumu hukuwa makini kuangalia unafanya kitu gani, ukaamua kwenda moja kwa moja. Inshallah, labda nirudi upande mwingine. Kijana wangu, haya ni mashairi na mashairi ni fani. Nimejaribu kukufafanulia hii yalivyopangika, hata taslimu ya Bwana Mtume ni fani. Sasa mashairi nayo yana fani yake. Ukisoma mashairi kama hukutazama makusudio ya mshairi unaweza ukaumia kichwa. Mfano ni shairi moja nitalieleza hapa, shairi la Hassan ibn Thabit, mshairi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena aliimba shairi ile, alitunga shairi lile kwa maagizo ya Bwana Mtume. Bwana Mtume anawaambia, ilikuwa inakaribia Fathu Maka, akasema hujuhum ya Hassan fa inna shi'raka ashaddu alaihim wa suyufi, wapelekee kitu Hasani kwa sababu kikiwafikia hao Makuraishi kitu chako hicho kitawaumiza zaidi kuliko kupigana nao mapanga. Sikiliza shairi aliloimba Hassan ibn Thabit, akasema adimna khailana illam tarauha tuthiru naka mawaiduha kada yubarina al-asinata masaidat ala aktafiha al-asalu dhima'u tadhallu jiyaduna mutamattiratu tulatimuhunna bil khumuri nisa imma turidu anna tamarna wa kana al-fathu wankashafa al-ghita wa illa fasbiru lijalladi yawmin yu'inu Allahu fihi man yasha. Tazama, nitalifasiri shairi hili alafu niambie kuna ukweli gani na maana ya shairi hii inaimba mbele ya Bwana Mtume. Sasa tumhukumuje huyu? Anasema adimna khailana, tutawanyonga farasi wote, illa mtarauha, kama mtawashuhudia, tuthiru naka, ukitimua vumbi, mawaidu hakada, katika magano yao ikada, yubarina alasinna, wakishindana kwa meno, musaidati, wakipanda juu, ala aktafiha, juu ya mabega yao, asalu dhimau, kuna vinolewa vyenye kiu, tadhallu jiyaduna mutamattiratu, daima farasi wetu wanakaa katika maandalizi, tulatimuhunna bilkhumuri nisau, wake zetu wakivua shungi wanawapepea na shungi zile. Imma turidu anna tamarna wa kana alfathu wankashafa alghita, imma mtupishe tufanye umra, kifuniko ushindi umefika na kifuniko kimefunuka. Wa illa fasru jaladi yaumin, subirini mjeledi wa siku moja, yuainu Allahu fima yasha, Allah atamsaidia mtakaye. Sasa ni mengi, lakini nieleze kitu kimoja. Anasema yubarina al-asinna, hao farasi wanashindana kwa meno. Haya mashindano ya meno uliwahi kuyaona wapi? Ala aktafiha, katika mabega ya farasi, al-asalu dhimau, kuna vinolewa vyenye kiu, yani kuna visu, kuna mashoka, kuna mapanga, kuna mikuki ina kiu. Sasa nikizungumza hivi unaweza kusema kiu si ya kumwaga damu, kwani damu mkuki unakunywa unajeruhi tu, panga linakunywa damu linajeruhi. Lakini anasema tadhallu jaduna mutamatirat, daima farasi yetu wanakaa katika maandalizi. Tulatimuhuna bilkhumuri nisa, tuambia uongo. Lini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuamrisha wanawake wa kiswahaba wavue shungi wawapige nao farasi? Hii ni lugha ya ushairi. Nitakufundisha na shairi la Kiswahili ili uweze kuelewa ndugu yangu. Hii ni lugha ya ushairi. Maana yake si farasi wale, bali ni maswahaba, askari wenye ari, pupa ya mapambano ya kutetea Uislamu. Ndio makusudi ya shairi hilo. Ama tulatimhuna bilkhumuri nisa, wanawake kuvua shungi na kuwapepea pepea farasi wale, si wanawake. Hiyo ni kinaya kwamba wanawake wa kisahaba, wanaume wanapoondoka kwenda vitani wanaagana na wake zao, na wanaporudi wanapokelewa na wake zao. Si kwamba wanawake wanavua shungi wanakwenda kuwapepea wale farasi, si kweli. Hii ni lugha ya kishairi. Sasa uko labda kwenye Kiarabu ni mbali, lakini najua lugha ya Kiarabu unaijua. Hebu tuje kwenye Kiswahili ambacho mimi na wewe hatuna mashaka nacho, ndio lugha tunaiongea siku zote. Kuna shairi moja nililisoma nikiwa darasa la 4, baadhi ya abiyati zake nazikumbuka, lakini Nitatoa beti tatu tu, alafu ya mwisho ndio nitataka kujengea hoja zangu ili uelewe lugha ya mashairi. Utapambana na mashairi, na ndio maana Jaafar shekhe wangu toka ametunga kitabu hiki mpaka leo hakuna shekhe hata mmoja aliyemradi, kwa sababu wanajua haya ni mashairi, wanajua alikuwa anakusudia nini. Anasema mshairi mmoja, alikuwa ni kijana wa Tanga huyo zamani hizo, akasema hivi: napenda kuwasaili enyi ndugu na jamaa mlio karibu na mbali, mtokeze mashujaa, mfikiri kweli kweli, isiwe kunihadaa, mti gani wa faida ushindao miti pia. Ubeti mwingine anasema kama ni hii mihogo naiona mashambani, hususa pande za Digo ndio kande majumbani, msitie yogoyogo mkautia thamani, mti gani wa faida ushindao miti pia. Sasa huku si tafsiri na kueleza mtiririko wake ilivyokuwa: jamaa, mashujaa, kuhadaa, mihogo, pande za Digo, mtie yogoyogo, sio mnaona. Lakini mwisho anamalizia, ubeti wa mwisho anasema hivi: mpaka sasa nimechoka, sina tena la kufanya, Arabuni nimefika, Unguja, Pemba na Kenya, hii yetu Tanganyika sikubaki kuipenya, mti gani wa faida ushindao miti pia. Sasa tunamjaji huyu bwana na mashairi yake haya. Anasema mpaka sasa nimechoka, sina tena la kufanya, kwa maana hajapata majibu toka ameuliza. Arabuni nimefika, Unguja, Pemba na Kenya, hii yetu Tanganyika naona kipindi hata kabla ya muungano sikubaki kuipenya. Yani kavuruga Tanganyika yote, mikoa yote kamaliza, anauliza mti wenye faida kushinda miti yote ni mti upi? Akenda mpaka Unguja, mpaka Pemba, mpaka Kenya, anauliza mti wenye faida, mpaka akafika Arabuni kote akavuruga, anauliza mti wenye faida, akachoka, hakupata jibu. Swali linakuja sasa, tunakwenda tunachukua shairi lake tunampelekea kama angekuwa hai. Bwana nasikia katika kutafuta mti wako, mti wenye faida, umefika Unguja, sasa ulifikia Mchamba Wima, Mkungu Marofa au Bububu? Ndio tunamuuliza swali hilo. Arabuni umefika kweli? Kama umefika ulifikia nchi gani? Saudia, Omani, Yemeni, Kuwaiti au Iraki? Ndio tunamuuliza hivyo. Tanganyika ukubaki kuipenya bwana, mimi ni mzaliwa wa Tabora. Ulifikia Rufita, Kiloleni au Majengo? Mimi Msukuma wa Mwanza. Ulipofika Mwanza unatafiti hilo, ulifikia wapi? Kirumba, Pasiansi au Mabatini? Mshairi utamuuliza maswali kama hayo. Hii ni lugha ya ushairi. Maana yake hapa alichokuwa anazungumza si kwamba na saa nyingine hata hiyo Tanga yenyewe wala hajawahi hata wilaya zote hazijui, isipokuwa hiyo ni lugha ya ushairi. Alichokuwa na kusudia makusudio yake, umiza kichwa wewe, utafute katika miti yote inayowafaa wanadamu, mti unaozidi miti yote ni mti gani? Labda mnazi. Unajiuliza mnazi una vifuu, unaweza kupata vikombe pale, una nyuzi, unaweza kusuka sijui vitu gani, unaweza kupata mbao, unaweza ukapata madafu, unaweza ukapata mafuta, ukapata makuti, ukajengea na vitu vingine. Si mnazi inaonekana kama una faida kuliko, hebu ngoja nitafute mgomba. Mgomba unaweza kupata sahani za kulia vile, ukamwaga chakula pale watu wakala. Unaweza kupata vijiko ukachotea kama vile unakula kijiko. Unaweza kupata kamba ukafungia vile vile. Unaweza ukatengeneza matenga, unaweza ukatengeneza magome yake yale. Unaweza ukaezekea nyumba na ndizi zake ukapata mbolea na vitu vingi. Au mgomba una faida kuliko mwingine. Au muhogo je, unapata ugali, unapata gundi, unapata na utapata kuni. Au mgomba. Sasa unaumiza akili kutafuta mti wenye faida. Sio kwamba amefika Arabuni kafika huko na Kenya kafika na si kweli. Hii ni lugha ya ushairi. Sasa utaumia, unagombana na mashairi kijana wangu, alafu nakufurisha watu. Ndugu yangu, nikwambie, katika kitabu hiki cha Barazanji yako baadhi ya mambo kwamba wanyama walisema na vitu vingine. Wanyama kweli walisema, lakini hili naona nitakwenda nalo katika hatua nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah akijalia nitafafanua katika sura nyingine, kama tukijaliwa tena inshallah biidhnillah tutaendelea kuelimishana. Lakini nikwambie kitu kimoja, maana sihofi isije ikatokea labda nimezungumza haya na ukasema ehe, na huyu sasa namtaka. Mimi sina tatizo, maana unaweza ukanirukia kama ulivyorukia mashehe wa Mombasa kule, si wa Malindi wapi sijui. Sasa mimi nakwambia wazee wangu, mimi nataka nipambane na nyinyi, ukanibadilisha jina. Utanibadilisha jina, labda utaniita Sabasa al-Kubra, ushamuita Majazi al-Kubra, kisa ushabiki. Ushabiki hawa wapambe, kijana wangu, watakuponza.
Kwa sababu wanapokushangilia katika vitu visivyokuwa na haki inakuwa ni shida. Mfano, nitakupa mfano mmoja tu. Katika hii ni mfano tu. Hii mfano tu. Katika kuzungumzia suala la mwezi, ulikuwa unazungumzia masuala ya mwezi siku ya Arafa. Mtu mmoja akanitumia klipu yako, kisha akaniambia, unaona kijana anavyotiririka? Akaniuliza swali hilo. Mimi baada ya kusikiliza nikacheka sana. Na ndio nikagundua wapambe, kama hukuwa makini kule kukushangilia utapoteza mwelekeo. Mfano, akazungumzia juu ya hili, kuna ulikuwa unazungumzia masuala ya Arafa, mwezi wa Hija na nini, Arafa, watu wasimame viwanjani. Katika kuzungumza kwako ukatoa klipu, yani ukatoa baadhi ya mazungumzo ya Muhammad ibn Uthaymin, Sheikh Muhammad ibn Uthaymin rahimahullah, ambayo alinukuu Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, akasema hivi, nimenukuu maneno haya: ama binisbati liru'yati alhilali dhilhijja fa innal mu'tabar bila shakka albaladi alladhi tuqimu fiha iqamatu manasik, albaladu allati fiha iqamatu manasik, fa idha thabata alhilal fiha umila bihi wala ibratan bibaqiyati albuldani. Haya ni maneno ya Uthaymin, ukayatoa haya. Sasa wale wapambe wao wananitumia mimi klipu hii na kuniambia unamuona kijana anavyotiririka. Sasa haya maneno yaliyo ndani ya kitabu, yaliyo ndani ya klipu hiyo ya Muhammad bin Saleh Uthaymin. Jamani, huyu Muhammad bin Saleh Uthaymin hapa anazungumzia funga ya Arafa hapa, au anazungumzia mwezi wa kimataifa? Maneno haya kwa mtu aliye makini anatambua kwamba Muhammad bin Saleh ibn Uthaymin anapinga mwezi wa kimataifa kwa asilimia zote. Hautambui, kwa sababu anaposema ama binisbati ru'yati alhilali dhilhijja, ama kwa mnasaba kuonekana mwezi wa Dhulhijja, fa innal mu'tabar bila shaka, kinachozingatiwa bila shaka, albaladu allati fiha iqamatul manasik, ni nchi ambayo ndani yake yanatekelezwa ibada ya hija. Kwa hiyo mwezi uonekane sehemu nyingine yoyote haufanyiwi kazi, bali mwezi wa kutekeleza ibada ya hija lazima uonekane pale pale panapotekelezwa ibada ya hija. Sasa huu ni mwezi wa kimataifa huu. Haya, kama umeonekana sehemu nyingine, umeonekana Yemen, umeonekana Misri, umeonekana Bahrain, umeonekana Qatar, lakini katika inaposimamika ibada ya hija haujaonekana. Na yeye anasema hatutouzingatia, wala ibrata bibakiyati albuldani, hautozingatiwa wowote ule mwezi utakaoonekana nje ya mahala panapotekelezwa ibada ya hija. Sasa hapo kuna mwezi wa kimataifa hapo. Hapo wanaosema watu wana Arafa yao wana makosa gani? Kwa sababu saa nyingine wameuona mwezi wao kwanza, hawa wamesubiri uonekane ndani ya nchi yao Dhulhijja, ndani ya nchi yao ya Saudia au Maka, ndio utakao wakisi ibada ya hija. Lakini kuna wengine wameuona kabla ya Maka, hawa nao ikifika mwezi 9 wasubiri mpaka Maka wauone Maka. Kama hivyo ndivyo basi tabana miezi yote sasa itabidi uonekane Maka, ukionekana kwingine haufai. Lakini kuna fundisho kama mwezi wote wa kufundisha uonekane Maka. Mbona tuwapata hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi ulikuwa unaonekana maeneo mengine kabla ya Maka? Sasa hao walikuwa wanafungaje? Sasa maneno ya Uthmani, maneno ya Muhammad bin Saleh al-Uthaymin yanapinga kabisa kuonekana mwezi popote pale ukafanyiwa kazi kwa ibada ya hija mpaka mwezi uonekane Maka. Pili, hazungumzii funga ya Arafa, anachozungumzia ni ibada ya hija. Sasa ushahidi kama huu unatolewa alafu mtu anasikiliza bila kufikiri, kwa sababu amemezeshwa msimamo, anasema tazama kijana anavyotiririka. Ndio mtihani mwingine. Labda kidogo nifafanue kitu kingine. Upambe, shida ya upambe na kumezeshwa misimamo bila kufikiri. Kuna shekhe mmoja, Allah tabaraka wa taala amrehemu, ameshatangulia mbele ya haki, na yeye alipata jazba hivyo hivyo, akatoa hadithi ya Bwana Mtume akasema Mtume yakulu sallallahu alaihi wasallama alhaju Arafa, kisha akamalizia Arafa ikiisha na hija imeisha, Arafa ikiisha na hija imeisha. Bahati mbaya, Allah msamehe na mrehemu huko aliko, kutokana na hasira na jazba za dhidi ya wale wanaokwenda kinyume na msimamo anaouamini akateleza. Lakini wale washabiki wote hawaoni kuteleza kwake, Bali wanachoona ni haki, na siku zote wanaendelea kutupa ile klipu hii, kutupa ndani ya mitandao ya kijamii, wakiweza unaona watu wameshajua ukweli. Kuna ukweli hapo. Arafa ikiisha na hija imeisha. Arafa ikiisha na hija imeisha. Arafa ikiisha na hija imeisha. Hija na nguzo tano. Ya kwanza nia, ya pili kusimama Arafa, ya tatu tawafu ifadha, ya nne sa'i baina Safa wal Marwa, ya tano kunyoa. Ndo tumesimama Arafa, tawafu ifadha bado ndio iliyoagizwa ndani ya Qur'ani, bado hatujafanya. Safa na Marwa hatujakimbia, hatujanyoa. Hizo ndizo nguzo ambazo ukiacha moja hija inaharibika. Unasema Arafa ikiisha na hija imeisha. Haya, hija ina wajibati sawa, tumeisha hirimia wakati tusimama Arafa, tumehirimia katika mikati hiyo tayari, lakini Muzdalifa hatujalala, jamarati hatujapiga, siku za tashiriki za kulala Mina bado, tawafu wadai bado hatujachinja. Mtu anasema Arafa ikiisha na hija imeisha, kumbe kateleza kwa sababu ya hasira. Lakini watu washabiki mpaka leo hawajalifikiria hilo, wanaendelea kutupa klipu yake ndani ya mitandao wakiamini tusema ni kweli. Hiyo ndio ni msiba mkubwa. Ushabiki una matatizo, kijana wangu. Usiote mapembe pale unapoona watu wanakushangilia wakifikiri labda umezungumza kweli. Unapotoka kama hivi ulivyomkufurisha hata mtume, alafu watu wanaendelea kukushangilia, hawakutafakari kwamba hili jambo ulilolisema ya mahya dhunubi, ukaambia waliomsalimia mtume ni washirikina, aliyejiita hivyo mtume atakuwaje salamu? Ushamkufurisha hata mtume. Muombe msamaha inshallah.